Kumekucha, tunaendelea kukimbizana na harakati nyingine za kimaisha. Wolves Sports Media hii waligani mwanafamilia ya michezo na wewe mpenda michezo. Karibu kama ndo mara ya kwanza kabisa unaingia, niendelee kutumia nafasi kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Bana, nilikuwa nikikupa mfululizo kuhusiana na usajili huu ambao Young Africans wameshakwisha kufanya, na hapo jana Jumanne nikakutaarifu kabisa ya kuwa ndo siku ambayo Israel Patrick Mwenda alisafiri kuelekea jijini Dar es Salaam kukamilisha taratibu zote za kiusajili akitoka katika klabu ya Singida Black Stars ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara na akisajiliwa kwa mkopo kutoka katika kikosi hicho. Hatimaye hii leo mapema asubuhi klabu ya Young Africans imeweza kumtambulisha rasmi aliyekuwa beki wa pembeni wa klabu ya Simba Israel Patrick Mwenda kama mchezaji mpya klabuni hapo akitokea Singida Black Stars yenye maskani yake CCM Liti mkoani Singida. Mwenda ambaye anaweza kucheza nafasi ya beki wa kulia, pia anamudu kucheza nafasi ya kama beki wa kushoto, anatarajiwa kuja kutibu matatizo yote kwenye nafasi ya beki wa kulia na kushoto, na anaenda kuleta changamoto mpya kwa Yao Kouassi Attohoula pamoja na Chadrack Boka, lakini bila kumsahau Nickson Kibabage na Kibwana Shomari ambao wameonekana kuandamwa na majeraha sambamba na viwango vyao kuweza kushuka. Huo ndio usajili wa kwanza ambao Young Africans wameshakwisha kufanya, lakini pia hapo hapo nikujulishe tena kuwa kwa sasa hivi Young Africans wanatafuta tena beki mwingine wakati ambaye ni mzawa, na sasa karata yao tayari inaelezwa kuwa wameshaitupa kwa beki Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Lakini mpaka sasa hivi hakuna ofa rasmi ambayo Young Africans wameshaweza kuituma kwa Coastal, lakini wapo tayari kuweza kufanya mazungumzo nao kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuipata saini ya beki huyo. Young Africans wanatafuta beki wakati, lakini pia wameulizia upatikanaji wa Lauriana Makame ambaye pia anawindwa na Azam FC. Tuendelee kusubiri tuone usajili mwingine ambao utafuata kwa Young Africans, lakini huo ndio usajili ambao tayari Young Africans wameshaweza kuudhibitisha na nilikujuza kuhusiana na usajili huo. Nikushukuru kwa muda huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo endelea kusubscribe, lakini pia kulike video hii.